Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu, kipindi ambacho kinaeleza fursa nyingi zilizopo katika sekta ya kilimo. Wiki hii tunaangalia jinsi ya kuongeza thamani ya korosho. Baadhi yetu tunafahamu utaratibu wa korosho baada ya kukomaa shambani ni kuvuna na kupeleka ghalani au chama cha ushirika tayari kwa kuuzwa kama korosho ghafi. Tumepita baadhi ya mashamba Lindi na Mtwara. Tumekuta wakulima wengi wakishavuna korosho, yale matunda yake yaani mabibo wanayatupa huko shambani. Wengi wakifahamu hayana thamani yoyote. Sasa kuongeza thamani maana yake nini? Kuongeza thamani ni kila kinachotokana na korosho kinaweza kumpatia pesa mkulima. Mfano, baada ya kubangua yale maganda yanaweza kukamuliwa na kupata mafuta ambayo yana matumizi mengi ikiwemo kutengeneza breki za gari na dawa za kuua wadudu. Bibo, yaani lile tunda la korosho, linaweza kutengenezwa juice, wine na korosho zinazovunjika ambazo hazina thamani sokoni nazo kutengenezwa siagi ya korosho. Profesa Masawe anatueleza zaidi namna ya kuongeza thamani ya korosho yako.
Sasa sisi tuki introduce au tukileta korosho katika haya maeneo itasaidia katika njia mbili kubwa. Ya kwanza, mkorosho unastahimili ukame na hauwezi kuathirika na ukame unaotokea Dodoma na Singida. Vile vile korosho hiyo hiyo italeta ule uoto wa asili ambao utasababisha au utasaidia katika kuleta mvua nyingi. Korosho hiyo hiyo inaweza ikasaidia sana katika kuboresha mazingira kwa maana ya carbon sequestration. Na korosho hiyo hiyo inaweza ikawa inatoa kuni wakati wa kufanya pruning. Korosho hiyo hiyo itakuwa ni kivuli kikubwa na kizuri kwa ajili ya mifugo kama ng'ombe na mifugo mingine wakati wa kiangazi. Korosho hiyo hiyo tukivuna mabibo yake yanaweza tukapatikana product mbili, kwa maana ya kwanza kwenye mabibo, tukishakamua yale mabibo tunaweza tukakitumia kama chakula cha mifugo, ng'ombe au kuku, na inaweza ikahifadhika kwa muda mrefu. Vile vile korosho hiyo hiyo mabibo hayo hayo kama nilivyozungumza yatakuwa yanatengeneza product nyingine kama juisi, jamu na wine ambayo itaongezea wakulima kipato. Lakini vile vile kwenye ile korosho yenyewe tukiongezea thamani tutapata mazao ya aina mbili. Tunapata korosho tunaitafuna na vile vile tutapata maganda. Yale maganda tukikamua tutapata kitu kinachoitwa CNSL, Cashew Nut Shell Liquid. Sasa katika Cashew Nut Shell Liquid tutapata maganda. Yale maganda yanatumika tena kama kuni. Na kwa sababu ukanda huu wa kati ni kwamba kuni ni matatizo, wakulima hatakuwa na matatizo ya kupata tena kuni. Na lingine kwenye ile CNSL inatoa tena mazao mengine mengi tu. Inatumika kwenye engine za ndege, inatumika kutengeneza brake linings, inatumika kutengeneza cosmetics, inatumika vile vile kutengeneza dawa za kupambana na mchwa. Tena inakaa kwa muda mrefu kuliko dawa nyingine ambazo zinafahamika. Siku hizi zimeshaanza kuingia sokoni kwa wingi. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba korosho inalimika mahala popote pale ambapo kipindi ambacho mkorosho unatoa maua basi mvua hazinyeshi. Na vile vile korosho hazikubali katika maeneo ambayo ya muinuko mkubwa na yenye baridi. Kwa hiyo korosho inapenda sehemu zote ambazo zina joto, average temperature au ya ile eneo iwe kati ya digrii 15 na kuendelea mpaka digrii 38, isizidi hapo.
Timu ya Kilimo Ajira Yangu imefika taasisi ya utafiti Naliendele, idara inayohusika na kiwanda cha kuzalisha bidhaa zitokanazo na korosho.
Katika kiwanda hiki tumekutana na Baraka Zebedayo ambaye ni msimamizi wa shughuli za uzalishaji katika kiwanda cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Naliendele. Anatueleza jinsi korosho inavyotoa bidhaa nyingine nyingi.
Kiwanda chetu kimegawanyika katika sehemu mbili, kwa maana ya kwamba kama korosho, zao lenyewe la korosho lilivyo, lina sehemu ya tunda na sehemu ya korosho. Tunafanya utafiti wa kuongeza thamani wa korosho yenyewe na tunda. Kiwanda chetu kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kiwanda cha kuongeza thamani wa tunda lenyewe, na sehemu ya pili ni hii tuliopo, ambao tunafanya utafiti wa teknolojia za uongezaji thamani wa korosho yenyewe. Tukianza na upande wa korosho, kwenye korosho uongezaji thamani ni katika ubanguaji, lakini pia kutengeneza bidhaa zinazotokana na vipande ambavyo huwa vinakuwa na bei ndogo. Hatua za ubanguaji wa korosho ni hatua tano. Hatua ya kwanza tukiifuata katika mtiririko tunaita steaming au uchemshaji. Korosho zinavyotoka store au ghalani, hatua ya kwanza ni kuchambua kama kutakuwa na uchafu wowote, na hatua ya awali ni kupanga madaraja kulingana na ukubwa wa zile korosho ghafi. Baada ya hapo, korosho zitaingizwa kwenye stima, ambao muda wa kukaa kwenye stima itategemea na ukubwa wa korosho yenyewe. Baada ya kuwa steamed, korosho zinaachwa kwa usiku mmoja overnight, alafu usiku inayofuata zinaanza kubanguliwa. Katika hatua ya kubangua, ambayo ni hatua ya pili, kubangua au shelling, kuna teknolojia mbili zinazotumika hapa. Tuna teknolojia ya manual kwa kutumia mashine za kusimama za mkono, lakini pia tuna teknolojia ya semi automatic ambayo ni ya Kihindi, Indian technology. Kwa kazi yetu sisi hapa ni kuangalia teknolojia mbalimbali za ubanguaji wa korosho na ufanisi wake. Kwa kabla hazijaenda kwa mkulima au kabla hazijawa recommended kwa mkulima, tunazifanyia utafiti hapa, na tukiona ufanisi wake ni mzuri ndio tuna washauri wakulima watumie hizo teknolojia. Baada ya kubangua, hatua inayofuata, kwa sababu korosho inakuwa na maganda mawili, kuna ganda la nje ambalo tunaita shell na ganda la ndani ambalo linaitwa testa. Sasa baada ya kubangua, hatua inayofuata ni kutoa ganda la ndani ambalo ni testa, lakini huwezi ukalitoa lile kwa sababu linakuwa limeshikana na korosho yenyewe. Hivyo ni lazima ufanye ukaushaji ambao ni hatua ya tatu inaitwa drying. Kwenye drying tuna dryer hapa lenye uwezo wa kilogramu 120. Korosho zetu zinawekwa kwenye matrei alafu zinaingizwa kwenye dryer. Dryer yetu imekuwa designed kuwa na blower ambayo inasukuma upepo wa moto au hewa ya moto kwenda kwenye dryer na kuzikausha taratibu. Lengo ya kukausha taratibu ni kuzuia zile korosho zisiwe na rangi ya ukahawia au brown. Kwa kifupi tunasema tunazuia zisiwe scorched, kwa sababu gharama ya korosho itatokana na ukubwa na rangi pia. Kwa katika hatua zetu zote inatakiwa tulinde rangi, lakini pia tuzuie zisivunjike. Baada ya kukausha, tunakuwa tumepata korosho zetu ambayo zinakuwa tayari kwa kumenya. Na parameta tunayokuwa tunaicontrol wakati wa kukausha ni unyevu. Target yetu tupate unyevu asilimia 3.8 mpaka 4. Ikishuka sana hapo, korosho inakuwa imekauka sana, kwa hiyo inakuwa inavunjika kirahisi. Lakini ikiwa zaidi ya 4, korosho pia itasumbua wakati wa kumenya. Kwa baada ya hapo tutamenya korosho zetu kwa kutumia visu vidogo ambavyo utaviona hapo mezani, blunt knives, kwa kutoa lile ganda la nje. Tukimaliza hatua hiyo, hatua inayofuata ni kupanga madaraja. Sasa tumeona kwamba hatua ya kuongeza thamani ni kubangua, lakini pia utakapoamua kuziuza zile korosho kwa pamoja bila kuzitenganisha, hauwezi, kuna pesa utakayoipoteza kwa sababu madaraja tofauti ya korosho yana bei tofauti. Kwa hiyo baada ya kumenya korosho zako inatakiwa upange madaraja. Madaraja tulionayo Kuna vitu viwili tunaangalia wakati wa kupanga madaraja. Tunaangalia rangi, lakini pia tunaangalia ukubwa wa kernel ile ya ndani, korosho ya ndani. Kwa hatua ya kwanza, baada ya kumenya korosho, tutazitenganisha kulingana na rangi. Tutakuwa na korosho zenye rangi ya ukahawia na korosho zenye rangi nyeupe, au wengine wataita ivory. Hiyo ndio rangi ambayo tunaitarajia tuipate kama tukienda hatua zetu zikienda sahihi. Baada ya kutenganisha kwa rangi, then hatua itakayofuata ni kuangalia ukubwa wa kernel na kuzitofautisha kulingana na ukubwa wake, kuanzia kubwa mpaka ndogo. Baada ya hapo tutazipanga kulingana na rangi na ukubwa. Sasa ukija ukiangalia kwenye madaraja hapa utaona kuna herufi moja imeandikwa WW alafu na namba inafuata. WW inamaanisha ni white holes. Alafu hiyo namba ni idadi ya korosho kwenye pound, kwenye gramu 454. Kwa ukishapima, ukishazitenganisha hizo korosho zako, utahesabu gramu moja moja, alafu utapima kwenye pound moja, utaangalia kuna korosho ngapi. Ndio hiyo namba inayofuata. Kwa kuanzia chini, daraja letu la chini itakuwa ni WW 500, alafu inayofuata itakuwa ni WW 450, inayofuata itakuwa ni WW 320, inayofuata itakuwa ni WW 240, 210 na ya juu zaidi itakuwa ni 180. Kwa kufanya hivi, hapa kila daraja linakuwa na bei yake tofauti. Kwa mkulima anashauriwa baada ya kubangua atenganishe tena madaraja, kwa sababu kwa kufanya hivyo pia ataongeza thamani pia ya korosho zake. Kwa mfano, daraja la chini, daraja la juu zaidi hapa linaweza likauzwa hadi shilingi 35,000, wakati daraja la chini kabisa linauzwa shilingi 15,000. Kwa kufanya akizichanganya akaziuza pamoja, manake itabidi auze bei ambayo iko chini, wakati kuna angeweza kupata bei ya juu kwa yale madaraja tofauti. Lakini pia wakati wa kutenganisha korosho zetu, huwezi ukazuia korosho kuvunjika, yani efficiency haiwezi ikawa 100%. Kuna baadhi tutapata kama vipande. Vipande hivyo vipo vya aina nne. Kuna vipande ambavyo tunaita splits. Hii ni korosho inakuwa imeachia katikati bila vile vipande kuvunjika tena. Hizo tunaita splits kama utakavyoziona hapa. Alafu tuna vipande vingine baada ya ile korosho kuwa split inavunjika tena katika vipande ambavyo vinakuwa ni zaidi ya nusu ya kile kipande kimoja. Tunaviita LWP au large white pieces. Lakini pia kuna vipande vingine vinakuwa ni vidogo kushinda nusu ya kile kipande, tunaviita SWP au small white pieces. Lakini pia kuna vipande vingine vinakuwa ni kama chenga ambavyo vinatokana na vikonyo vya korosho au vipande ambavyo vinakuwa ni vidogo zaidi, hivyo tunaita baby bits au BB. Lakini mbali ya kuwa kubangua na kupanga madaraja, unaweza pia korosho ukaiongezea thamani kwa kuifanyia roasting na kuweka vikolombwezo vingine ili kuongeza ladha. Unaweza ukaziroast na kuweka chumvi, wengine wanaweka na spice tofauti ili ile korosho iwe na ladha tofauti. Lakini pia kama hatua nyingine ya kuongeza thamani, ni vema mkulima kabla kuingiza korosho zake shambani asiziingize kwenye vifungashio vya kienyeji sana. Tunamshauri afanye packaging ambayo inaeleweka ili kuongeza thamani na kuleta mvuto wa ile bidhaa pia, kwa sababu anasema package nzuri ni ile ambayo inatunza kilichomo na kukiuza kilichomo ndani yake. Mbali na hapo, ukiangalia hivi vipande bei yake huwa inakuwa chini. Kwa mfano tukiangalia hizi SWP, bei ya kilo moja ya SWP ni shilingi 8,000. Sasa kuna teknolojia ya kutengeneza bata kwa kutumia hivyo vipande. Hii bata moja inauzwa shilingi 6,000 ambayo ni gramu 330. Kilo moja ya shilingi 8,000 inatoa hizi tatu. Kwa hiyo mkulima anaweza akaongeza thamani tena ya vile vipande kwa kuvifanyia processing ya kutengeneza siagi ya korosho. Mbali na hapo, kama nilivyosema awali kwamba tunda letu lina sehemu mbili, tuna korosho na lile bibo lenyewe. Hapa pia tuna teknolojia za uongezaji thamani wa tunda lenyewe lile bibo. Tumeweza kutengeneza juice ambayo tunaweza tukasema imefikia hatua ya mwisho, iko tayari na inauzika. Kama tunavyofahamu, tunda la bibo lina vitamin C content nyingi sana. Nafikiri ni zaidi ya kwenye chungwa na zaidi ya kwenye nanasi. Kwa maana hiyo, kwa kulitupa tu lile bibo tunakuwa tunapoteza vitu vingi. Hivyo tunashauri watu wafanye processing ya tunda lenyewe ili waweze kujipatia juice, lakini pia juice hiyo inaweza ikawa fermented upate wine kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo lile tunda badala ya kulitupa tu shambani na kuliacha, tunashauri wakulima wafanyie processing kuongeza kipato.
Timu ya Kilimo Ajira Yangu ilipata fursa ya kutembelea kiwanda hicho na kuona maeneo mbalimbali, ikiwemo sehemu ya kubangulia korosho, sehemu ya kukausha kwa umeme na mvuke. Mtazamaji, umeona mwenyewe jinsi korosho ilivyo na thamani. Tumeona siagi ya korosho, juisi ya bibo na wine na mambo mengine mengi. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usikose kuangalia kipindi kingine wiki ijayo, muda na wakati kama huu.